Msingi wa mamlaka ya nchi hii ni nyie wananchi. Kwa hiyo mamlaka na madaraka yote aliyonayo Rais Samia, walionayo maaskari, walionayo wabunge, walionayo madiwani, ni mamlaka yenu. Ndiyo maana badala ya mwananchi wa Tarime kutoka Tarime aende Dodoma, wananchi wa Nyamagana twende Dodoma, wananchi wa Runzewe waende Dodoma, tunachagua mtu mmoja kwa niaba yetu aende akatuwakilishe. Ndio msingi wenyewe wa mamlaka. B, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Yaani serikali yoyote inayoingia madarakani kwa mujibu wa katiba hii, lengo lake itakuwa ni ustawi wa wananchi. Nyie mstawi. Maana ya kustawi ni nini? Ulale kwenye nyumba nzuri, upate elimu bora, watoto wako wapate elimu bora, uendeshe gari, uishi, utibiwe vizuri. Ndio lengo kuu la serikali. Nikiwauliza, serikali hii inafanya lengo hilo kwenu? Inafanya lengo hilo kwenu? Si serikali itawajibika kwa wananchi. Sasa na nataka mnisikilize Mwanza. Machimbo yetu yanachukuliwa, madini yetu yanachukuliwa, wanapewa Waarabu na Wachina, alafu hawa watu wapuuzi wahovyo wanakuja kuambia tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Unatengenezaje ajira kama wewe una nchi ambayo, sikilizeni, mimi babangu alikuwa anamiliki Land Rover miaka ya zamani sana. Mwalimu Nyerere tumekuwa hapa, ametengeneza viwanda vya General Tyres vya kutengeneza tairi za magari. Uongo kweli? Tairi zilikuwa zinanunuliwa hapa. Babangu mimi alikuwa ananunua tairi hapa. Betri zilikuwa zinanunuliwa hapa. Za nini? Za magari. Hata betri za National zile za kijani za Watanzania. Unajua maana yake ni kwamba leo tuna bodaboda kila kitongoji kwa maelfu. Uongo kweli? Bodaboda zinaishiwa tairi, zinaishiwa tubu, zinaishiwa hata spoku zile, vitu vya kawaida tu. Tungekuwa na serikali yenye akili, kwa sababu tuna bodaboda kwa wingi zinahitaji matairi, wangejenga hapo kiwanda cha tairi za bodaboda au za tubu. Hicho kiwanda kingekuajiri wewe. Bodaboda huyu tairi ingeisha, angenunua tairi ya Tanzania, pesa ingebaki ndani ya nchi yetu, ingekuajiri wewe. Wewe ukipata pesa utataka kujenga guest house, utamwajiri yule, pesa itazunguka. Leo bodaboda akiishiwa tairi Nyamwaga au Kemakorere au Gwitirio, pesa inatoka Gwitirio inakwenda kutengeneza ajira China. Tuna viongozi au matope? Na nchi hii Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao milioni 63. Inahitaji ardhi, ardhi tunayo, nimewaambia kilomita za mraba 945,000. Inahitaji siasa safi na uongozi bora. Kama tuna watu, kama tuna ardhi, kwa nini hatuendelei? Na tunapozungumza ardhi, tunazungumza na vyote vilivyomo ndani ya ardhi na vyote vilivyoko juu ya ardhi. Nchi hii ni nchi ya kwanza duniani ambayo ina madini yanaitwa Tanzanite. Hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Ni nchi ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Ni nchi ambayo ukichukua mbuga zetu za wanyama, ukichukua Selous, ukaichukua Ngorongoro, ukaichukua Katavi, ukichukua Ruaha Mikumi, ukizichanganya kwa pamoja zina ukubwa kuliko nchi ya Uganda na Rwanda ukiziunganisha. Kwa hiyo mbuga zetu za wanyama ni mbuga namba 1 duniani. Ukianzia hapa kwetu kanda ya ziwa, ukienda Tarime ni dhahabu, ukija Geita ni dhahabu, Ukienda Bukombe ni dhahabu, ukienda Sengerema ni dhahabu, ukienda Shinyanga ni dhahabu, nenda Nzega ni dhahabu, nenda kila kona, nenda Singida, nenda Ruangwa, nenda mpaka kule kusini Mbeya, Chunya ni dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Na leo nilipokuwa naangalia bei ya dhahabu ni shilingi 300,000 kwa gramu ya dhahabu. Gramu moja ni ukichukua ule wembe ukiuvunja hivi, kale kamoja ulikovunja ndio gramu moja, shilingi 300,000. Nchi hii ina madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu mnazozitumia, yanatoka hapo Kabanga, Kagera tulipokuwa juzi. Nchi ambayo ina madini ya uranium yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuclear yako Tanzania, yako Selous na yako Singida. Nchi ambayo ina makaa ya mawe, ina chuma. Tuna chuma pale Liganga, Ludewa, Mchuchuma, ambacho tukitumia tunaweza kukitumia miaka 100 kabla hatujakimaliza. Tumejaliwa kila kitu unachokijua. Gesi tulionayo ina futi za ujazo trilioni 54.5. Tuna bandari ambayo tunazungukwa na nchi sita landlocked. Upana wetu wa mlango wa bahari ni kilomita 1600 kutoka Tanga mpaka Mtwara. Kwa nini watu wetu ni maskini? Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji watu, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Watu tunao, ardhi tunayo, kinachokosekana kwenye nchi hii ni siasa safi na uongozi bora. Sasa vijana wa Mwanza, mnisikilize kwa makini. Hebu fikiria hivi, fikiria hivi. Nchi hii ukienda kwenye kila mgodi sasa hivi unakuta Wachina ndio wanamiliki huo mgodi. Uongo kweli? Wangapi hapa mmejaribu kwenda kwenye migodi kutafuta maisha? Nyosha mkono tuone. Nikaribia wote, Mheshimiwa Katibu Mkuu, si ndio? Mmeenda kutafuta maisha kwenye migodi, uongo kweli? Mlipofika pale, migodi inamilikiwa na nani? Wachina, si ndio? Wanaoingia kwenye mashimo kuchimba ni Wachina, ni nyie weusi? Wanaingizwa vijana wa Kitanzania kwenye migodi kuchimba, wakitoa dhahabu inakwenda kwa Wachina, wanakwenda kutajirika Wachina. Ukisikiliza ripoti ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG mwaka huu wa fedha uliopita, amesema hivi: serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija, yani matumizi ya kipumbavu. Yeye ametumia neno, kuna kitu kwa Kiswahili tunaita tafsida, au unaita kwa Kizungu diction, yani amechagua maneno. Yani serikali imefanya matumizi ya kipumbavu ya shilingi bilioni 571. Ndio zile unazosikia goli la mama, si mama, kukiwa na kikoba cha mama anapeleka, kukiwa na nini wanapeleka, bilioni 571. Sasa watu wa Mwanza, bilioni moja ni milioni 1000. Yaani kwenye bilioni moja kuna milioni moja moja 1000. Yaani uhesabu shilingi 10, 20, 30, 100, 100, 200 ziwe milioni, milioni moja, mbili, tatu, 10, 10, 20, 30, 100, 100, 200, 300, 1000. Ndio bilioni moja. Sasa bilioni 571, kama kwenye bilioni moja kuna milioni 1000, kwenye bilioni 571 kuna milioni 1000 moja mara 571. Sasa nyie Wachina wanakuja hapa wanapewa migodi kwa sababu vijana wa Kitanzania hamna mtaji, na Mchina anakuja labda na milioni 500 au bilioni moja anapewa mgodi. Tungekuwa na serikali yenye akili inayotaka kuendeleza uchumi wenu, inayotaka kutengeneza ajira kwa vijana wetu, wasikae vijiweni na kuendesha bodaboda na kufanya betting, ingefanyaje? Unaunda vikundi vya vijana 100 100, vijana 100 100, unawapa bilioni moja moja, unawapa na sehemu yenye madini kuchimba.
Tumewapa hata usiwape keshi, wewe wape mashine tu za kuchimbia na madawa, alafu wape eneo lenye nini? Lenye dhahabu. Wale vijana 100 100 wakiingia kwenye shimo wakitoka na dhahabu, wakiuza, pesa zinarudi kwa Watanzania. Huyu kijana akipata pesa, kijana wa Nyamagana atataka kujenga nyumba, atakuajiri wewe fundi. Wewe hiyo pesa ukiipata utanunua mchicha kwa yule mama. Yule mama akipata ataagiza bodaboda mletee mchicha mwingine. Bodaboda atanunua mafuta kwenye sheri ya mtu, yule atamwajiri mlinzi, mlinzi atanunua sukari pale, pesa itazunguka miongoni mwetu.